Juu. Uangalie walio chini.
Yes, kama tulivyo introduce wakati tunasuka kenchi kwenye nyumba ya vyumba viwili. Ya, sasa huu ndio muonekano halisi wa nyumba yenyewe sasa ikiwa imepigwa bati. Imeshapigwa na fascia board safi na hapa ndio imepigwa bati sasa. Kwa hii ni nyumba ambayo ina vyumba viwili ambayo inakaa sawa kabisa kwa bati 21, mbao 40, fascia board zinakuwa almost ziko saba hapa za ubavuni na hizi za pembeni zinafika saba. Kwa hiyo nyumba yako inakaa sawa, inakaa vizuri kwa staili kama hiyo, kwa vitu vyenye gharama nafuu kabisa. Epukana na swala la kukaa kwenye nyumba za kupanga. Unakuta mtu umepanga chumba na sebule unalipia 150,000. Wakati hiyo ukifanya estimation kwa mwaka unajikuta unaweza ukanyanyua kanyumba kako kachumba na sebule. Vizuri tu vyumba viwili unakaa unaishi safi. Unaepukana na habari ya kuomba kodi mara kwa mara. Kwa hiyo uepukane na habari ya upangaji. Kwa hiyo kama umepambania kiwanja, swala la ujenzi ni swala la kawaida. Ogopa sana kunyanyua nyumba kubwa sana ambayo baadaye inakushinda. Unabaki unaiangalia, unaenda tu unaisalimia unaondoka, unaenda unaisalimia unaondoka. Kwa hiyo jenga nyumba ambayo iko ndani ya uwezo, unahamia wakati unajipanga kwenda kujenga nyumba kubwa hapo baadaye. Kwa hiyo kama tulivyokwisha kuambieni, hii ni vyumba viwili ambayo inapauliwa kwa mbao 40 na pia inatumia bati 21, fascia board zinakuwa saba. Kwa hiyo karibuni sana tuwasaidieni katika kujenga. Usihangaike sana kwenye masuala ya ujenzi, tutafute. Hii ni channel ya Jiver Kasigara. Ukiingia mtandaoni tu unatuona. Kwa hiyo karibuni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Nawatakieni ujioni njema. Asante.